Hapa nipo na mtu mwingine, mtu mashuhuri sana bwana. Huyu bwana bado tunamuita bwana harusi. Lakini pia ni mwanamuziki kutoka Shangwe Voices. Pia unaweza kujitambulisha bro na kusema wewe kwenye industry wewe ni nani na vitu kama hivyo. Karibu sana.
Asante, nashukuru. Kwa majina naitwa Noel Simon, mimi niko kwenye kikundi kinaitwa Shangwe Voices ama VOT, na niko pale nikitumika kama mwalimu kwa sasa ambaye ninatumika na kikundi kile, lakini pia ni mwimbaji binafsi na ni musician pia. Kwa hiyo leo nimesikia kuna event iko hapa kwa ajili ya wanamuziki na leo nilifika kwa ajili ya kuona ambacho kimejiri.
Okay, picha uliokuwa nayo wakati unapata taarifa za jam session na ulipofika na ukaona tukio zima, vimekuwa sawa au kuna kitu ambacho ulikuwa unakitazamia hujakikuta kwenye jam session?
Kiukweli nilikuwa na matumaini ya kitu kingine na nilichokiona ni kingine. Nilichokiexpect ni kuona kwamba kila atakayekuja atapata involvement fulani. Kwa mfano, nitatoa mfano kwa sababu nimetoka huko ndani sasa hivi. Wamekuwa wakipiga nyimbo kadhaa ambazo hizo nyimbo ni common ambazo zinajulikana, tunazipiga makanisani na sehemu mbalimbali. Lakini sasa nimeona kama ni wale nitawaita expert kwa sababu ni watu ambao tunafahamu wanajua, wamekuwa wakizipiga ndani, lakini sijaona wale ambao tunawaona ni young generation na wameonyesha katika utambulisho kila mtu amepiga kidogo sekunde 30. Sijaona wakipewa nafasi ya kupiga hizo nyimbo, yaani wakishirikiana na wale ambao ni at least ni experts kidogo. Kwa hiyo mimi nafikiri nimeona huu ndio utofauti niliouona, kwamba nilitegemea na wao wawe involved, lakini wa experts zaidi ndio wamekuwa involved. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hiyo imekuwa changamoto.
Okay, imekuwa changamoto, lakini wakati wa matangazo kuna kitu moja kilikuwa kinasisitizwa sana, nataka nikuulize kama umeona kimefanikiwa, kwamba watakao kuja kwenye jam session leo ya kwanza waje ni wale watu ambao wanajua mziki, sio beginners.
Ni sawa.
So umeona hicho kimefanikiwa au ni kwamba watu wamekuwa na ule mwamko zaidi na kuja hata ambao kwa ndo wanaanza au vipi?
Kimefanikiwa kwa kiasi fulani. Tumeona wapigaji wengi wazuri wa jiji la Arusha wamefika mahali hapa, lakini pia kuna wale ambao wana shauku ya kujua kupiga vyombo vya muziki wamefika pia, kwa sababu hawawezi ni wanawashwa kuona kinachoendelea na kutaka kujua zaidi kuhusu muziki. Kwa hiyo wameshindwa kubaki manyumbani, wamefika, na huwezi kuwazuia hapa kwa sababu hawajui.
Nini ambacho kimekuvutia zaidi kwenye event ya leo?
Cha kwanza nimependa kwamba kuna kile kitu ambacho kimefanya sisi tumekuja kwa pamoja kama wanamuziki. Mimi kuna watu nilikuwa siwafahamu, nimewajua leo ni wanamuziki, labda kuna wengine walikuwa wananifahamu. Kwa hiyo kuna ile kufahamiana, lakini pia kujua kila mtu anasimama katika nafasi gani katika swala la muziki kwa jiji letu la Arusha.
Swali chokozi, kitu gani ambacho watu hawakijui kuhusu wanamuziki na ulikuwa unatamani siku moja watu wakifahamu?
Wanamuziki bwana ni watu wanaopenda pesa, na bila pesa unamkosa mwanamuziki. Kwa ukitaka kufanikiwa kumpata mwanamuziki, weka dau chini, mpe kazi atafanya.
Imeisha hiyo.
Imeisha.
Asante sana Noel, asante sana.
Nashukuru sana.
EMMTV, God with us.